Naitwa Dr. Elizabeth, mkurugenzi wa Grace Products Limited. Karibu tena katika kipindi chako bora kabisa ukipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu. Tunajifunza zaidi kuhusiana na urembo, na urembo wenyewe tunapenda sana utumie vipodozi vya asili, ambavyo vipodozi hivi vimeonyesha uwezo mkubwa sana wa kusaidia ngozi yako. Aidha imeumia kwa kutumia viambato sumu, lakini sio lazima pia iwe na tatizo, ila ukitumia tu vipodozi hivi vitaweza kuifanya ngozi yako iwe salama na yenye mvuto wakati wote. Vipodozi hivi vinapatikana katika maduka yote ya vipodozi, duka la Mangi Mangi na duka lolote tu lililoko jirani yako, pharmacy, supermarkets, utajipatia vipodozi hivi kwa jumla na vile vile kwa rejareja. Lakini pia unaweza kututembelea katika mitandao yetu ya kijamii na utajifunza mambo mengi sana kuhusiana na hivi vipodozi vya asili. Andika tu Grace Vipodozi, utatupata hapo Instagram, utatupata hapo Facebook, lakini pia utatupata YouTube. Tupate break fupi.
Yeah. Grace Product, vipodozi ambavyo vina chemical hatarishi kwenye ngozi yako, hata kwa watoto. Jali mwonekano wako na familia yako. Tunapatikana kote nchi nzima, kwenye maduka yote ya vipodozi na famasi. Yeah. Grace my baby Gardena, mafuta ya watoto. Grace avocado kwa nywele lika zote. Grace Herbal shampoo, tumia zoa zoa. Grace gari tunayo, honey lotion tunayo. Grace zoa zoa lotion. Grace zoa zoa so. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product. Zoa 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 lotion. Zoa zoa sabuni. Hello, mimi naitwa Linux Sandem Jada, JJ Jada, the VOA. Kwa kuijali ngozi yangu na kuipenda, natumia bidhaa kutoka Grace Product. Na kwa kuwa pia naipenda familia yangu na nyinyi rafiki zangu, kwa hiyo nawahusia, tumieni bidhaa bora kabisa kutoka Grace Product. Zoa Zoa ndiyo habari ya mjini.
Tumerudi tena, kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Asante sana Grace Products kwa kuweza kuwa nasi. Naamini kwamba utakuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka pale tutakapofikia tamati. Mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu, naamini wiki iliyopita ulifuatilia kipindi chetu cha Grace na Asili Yangu, na kuna swali ambalo niliulizwa, kwangu mimi kiukweli lilikuwa kidogo gumu hivi. Dula aliniuliza kwamba kwa nini mama operation yako imerudiwa tena. Sasa nikasema kwamba nitawaletea mtaalamu wiki hii ili aweze kuelezea kitaalamu zaidi kwa nini niliweza kurudiwa tena ile operation ambayo nilifanyiwa mwaka 2017, lakini mwaka huu ikajirudia tena. Lakini nashukuru Mungu baada ya kumwalika dokta wangu ambaye dokta huyu mnamfahamu siku zote, anaitwa Dr. Roja. Yeye amekuwa akifuatilia sana kwa habari ya afya yangu, kwa hiyo ananijua kiubaga ubaga the way nilivyopitia changamoto nilizozipitia. Amekuwa ni mtu wa karibu sana kuhakikisha anaifuatilia afya yangu na kuhakikisha afya yangu wakati wote inakuwa salama. Kwa hiyo nilimshirikisha hili jambo na akasema leo yuko tayari kuja kuzungumzia au kujibu swali ambalo mimi kwangu lilikuwa kama utata. Si ndio dokta?
Nashukuru. Ya, ni kweli, ni kweli.
Karibu.
Nashukuru sana na kwa sababu mi pia huwa nafuatilia kwa karibu vipindi vya Grace na Asili Yangu.
Yeah.
Kwa hiyo nilipotazama kipindi kilichopita ulifanya na mtangazaji anaitwa Abdallah ya
Yes. Kwa kifupi anaitwa Dula.
Dula ya
Yes. Anaongea machachari hatari.
Kweli aliuliza maswali ambayo tactically ni maswali ya afya sana, na naamini mtu sahihi ya kujibu aina hiyo ya maswali ilikuwa ni mtaalamu wa afya.
Of course. Ulikuwa ni wewe. Yeah.
Kwa hiyo nitakuwa hapa leo kuweza kujibu maswali machache ambayo pengine yaliulizwa kwenye kipindi kilichopita na hayakupatiwa majibu ya moja kwa moja. Kwa hiyo majibu yetu, kwa sababu chachu ya kutoa majibu ni kumfahamisha Mtanzania aelewe kwamba changamoto hizi zote vyanzo vyake hasa ni nini, kwa nini vinaweza kujirudia, na pale ambapo zitajirudia taratibu gani zinapaswa kufanyika.
Of course, doctor, mimi natamani sana. Unajua, labda niseme tu hakuna mtu ambaye hapendi urembo.
Yeah. Ni kweli.
Binafsi
Yeah. Yeah.
napenda kupendeza sana. Napenda kung'aa ng'ali ng'ali.
Ni kweli.
Sawa. Unajua dokta, sio kila urembo wafaa kutumia kwa ngozi zetu.
Yeah.
Na hasa urembo ambao unaona huu urembo ambao unaweza kuletea matatizo makubwa.
Ni kweli. Yeah.
Mimi nafikiri is better ukauacha, si ndio?
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini sasa mimi kama mimi niliona watu wanapendeza, nikavutiwa na mimi, lakini sikuwa na elimu ya kutosha.
Yeah. Oh.
Naamini kama ningekuwa na hiyo elimu, sidhani kama ningethubutu au kujaribu kutumia hayo maviambato ambayo leo hii wewe mwenyewe ni shuhuda, ni mtu ambaye mtu wangu wa karibu sana, nimekuwa nikilalamika sana kwako, nikilia sana kwako, umekuwa ukinitia moyo sana.
Yeah. Inaleta changamoto. Ni kweli. Yeah.
Sasa nisingependa na watu wengine pia wapitie maumivu au changamoto ambayo mimi nimeipitia.
Ulioyapitia. Yeah. Ni kweli.
Na ndio maana hata kuanzisha kipindi hichi mahususi, yani siombi sponsor kwa mtu yoyote, siombi msaada kwa mtu yoyote kuhakikisha hichi kipindi kinaenda.
Yeah. Sure. Yeah.
Lakini ninachotamani ni kwamba watu wasikie, wapate elimu.
Wapate elimu. Yeah. Yeah.
Na kama unavyoona mara nyingi napenda kutumia shuhuda na shuhuda za kumwaga tu, maumivu ya kutosha tu.
Ni kweli. Yeah.
Sasa kuna operation ambayo mimi nilikuwa nimeipata, na upasuaji huo ulitokana na hivi viambato sumu ambavyo inanitesa mpaka leo.
Yeah. Viambato sumu. Yeah.
Yaani usione hata hapa naongea dokta.
Yeah.
Yaani ni kweli ndio nimefanyia upasuaji, lakini bado hii hali bado sijisikii vizuri kivile.
Pole.
Lakini sasa asante sana dokta. Abdalla alitaka kujua kwamba kama niliweza kufanyiwa upasuaji mwaka 2017, leo ni miaka 5, nikarudiwa tena operation ile ile.
Yeah. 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 Yes. Yeah.
Mimi binafsi natamani sana kujua kwa nini hichi kitu kimejirudia.
Yes. Yeah. Yeah.
Ina maana kwamba dokta, huu ndio utakuwa sasa mimi mchezo wangu kila baada ya miaka fulani na kuwa tena nafanyiwa operation?
Kwanza natamani wewe pia ufahamu hili, kwa sababu pia inawezekana kuto kufahamu hichi nitachokwenda kukisema ndipo kutakapokufanya ushindwe kujua suluhu ya hii changamoto inaendea wapi. Moja kati ya sababu ambazo inawezekana kabisa mwanzoni kabla haujapita huku kote ilikuwa imechangia aina hizi za dalili za pua, kwa sababu kiutaalamu huwa inaitwa sinusitis. Hata surgery uliyoifanya inaitwa sinus surgery. Na sinus kwa tafasiri ya kawaida kwenye sinus ni space tunasema, ni nafasi ambayo inapatikana kwenye fuvu la kichwa.
Ni manyama.
Yaani unapotazama pua yetu ndani yake kuna nafasi, na hata kama hujui, ina maana kwenye pua ukiacha hizi nyama nyama, kwenye fuvu ndani kuna nafasi ambayo ile nafasi inatunza sehemu fulani fulani za ndani ya structure ya uso, ikiwemo labda shimo la jicho ambalo ndani yake inatunza jicho. Kwenye pua zinapoendelea pua ndani yake kuna shimo ambalo wakati mwingine unaweza kitu ukakivuta puani ukashangaa kimetokea mdomoni. Kwa hiyo kuna jinsi mdomo na pua huwa vinaunganika kwenye mifumo. Na hii ina maana gani? Watu wengi hawajui, lakini tafiti zinaonyesha kuwa matumizi ya aina fulani fulani ya kemikali kwenye vipodozi vya ambatosumu ama vipodozi ambavyo hutumika kubleach, kuchubua ngozi, kufanya ngozi iwe nyeupe, aina zile za kemikali zinaweza kuwa na effect kwa njia moja ama nyingine. Moja kati ya njia ni kupitia kunusa. Mfano wa aina hizi za kemikali, kuna kemikali inaitwa mercury. Mercury huwa inatumika sana kwenye vipodozi vya ambatosumu. Mercury, chlorine, hydrogen peroxide. Aina hizi za kemikali huenda zikawa zinatengeneza gesi za sumu zinapochanganywa pamoja.
Zile gesi za sumu kwa mtumiaji ambaye haelewi, most of the time huwa tunapaka. Mbali na kupaka, lakini huwa tunanusa pia vile vipodozi vyetu. Kwa hiyo kwenye kutoka kwenye kunusa vile vipodozi na kutoka pia kwenye kupaka ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikaongeza mashambulizi ya sehemu za sinus ambazo zinapatikana kwenye pua. Sasa basi, kwako pengine nini kilitokea? Wewe haukuwa muhanga wa nasal polyps, nyama za pua, isipokuwa ulipata inflammatory response ndani ya sinus, mashimo ya pua, mashimo ambayo yanapatikana ndani ya fuvu la kichwa, na ile inflammatory response ilionyesha ilikuwa inatengeneza ukungu wa fungus na layer nyingine ya ukungu ambayo ingeweza kuwa na athari kwenye ubongo. Kwa hiyo kufanya sinusitic surgery ilikuwa ni kwa ajili ya kusafisha, kuondoa hii layer, na kuiondoa hii layer kwako ndio unaweza kupata nafuu fulani fulani. Sasa basi, kwa nini
Ambayo ilikuwa imesababishwa na viambato sumu.
kabisa? Yaani kwa
Kwa njia ipi sasa? Kwa kupaka, kwa kunusa au kwa
njia zote mbili, na hususan sana kwa kunusa. Kwa nini? Kwa sababu tafiti zinaonyesha wazi kuna gesi zinaitwa mercury vapors ambazo huwa zinapatikana kwenye vipodozi vya mbato sumu. Aina hizi za mercury vapors zinapokuwa zinanuswa mara kwa mara huwa zinaathiri seli za ulinzi za sehemu husika. Sasa kwa sababu ili fuvu kwa ndani limeambatanishwa kama sheet, yani kama kakitambaa fulani hivi kanakozunguka fuvu lote. Kale kakitambaa kana aina fulani hivi ya seli ambazo huwa zinatumika kwa ajili ya kutengeneza ute ute. Ule ute kazi yake ni kuzuia vitu kama vumbi, uchafu kwenda moja kwa moja kwenye koo la hewa. Sasa sumu inafanya nini?
Kama kwenye gari wanasemaga inaitwa nini ile ambapo wanaitoa wanaipuliza vumbi, air cleaner.
Yeah. Air cleaner. Yeah.
Kwa hiyo na sisi tuna air cleaner kwenye pua.
Of course, kwenye pua yetu kuna air cleaner na ndio kazi yake kusafisha hewa.
Sasa ikishajaa uchafu natakiwa nifanywe vile nilivyofanywa mimi. No, nimeuliza tu dokta, nataka kujua.
Sasa hiyo ni kweli hiyo nilikuwa natoa hii concept kwa maana ya zile sumu ambazo huwa tunanusa pengine hata kwa kupaka zinaathiri seli za ulinzi za hii layer.
Yeah, nimekuelewa.
Kwa hiyo matokeo yake ni nini? Kama ilikuwa itengeneze mucus nzuri kwa ajili ya kukulinda, itatengeneza mucus mbaya ambayo kwako itakuwa na madhara. Kwa nini? Kwa sababu ule ute kiutaalamu huwa una jinsi unapaswa kuvutika, jinsi unapaswa kuwa mzito, yani kuna vitu huwa vinaangaliwa. Pale ambapo yametokea madhaifu kwenye layer hii ya ngozi ya ndani ya mifumo ya fuvu la kichwa, ule ute kwanza utakuwa mzito zaidi, lakini pia unaweza kubadilika rangi kutoka kwenye rangi ya weupe kwenda kwenye rangi ya unjano sana, ukijani, weusi, wengine mwekundu, sawa?
Ilikuwa njano.
Kwa hiyo haya yote ni matokeo ya direct impact ya sehemu hii ya sehemu ya ndani ya fuvu la kichwa ambayo huwa inatumika kama ulinzi kwetu. Lakini pia kuua seli za ulinzi kwa sehemu hii kunakaribisha mashambulizi mengine ya ziada. Naomba niseme kitu kimoja. Nakumbuka kuna wakati ulikwenda kufanya check up kwenye CT scan. CT scan ikaonyesha kwamba kuna dalili za fungus kuelekea kwenye sehemu fulani ya koo, lakini pia kwenye sehemu za ndani za sinus, kitu ambacho wataalamu wakashauri hii ikienda mbali huenda ikasababisha machocheo fulani fulani ya magonjwa ya sehemu ya kichwa ikiwemo pia ukichaa. Ndio maana ikalazimika kufanyika procedure ya kusafisha na kuondoa huu utando. Sasa ni kwa nini inaweza kurudiwa tena au ni kwa nini imerudiwa tena wakati huu? Naomba tukumbuke kuwa mwanzoni haukuwa na shida kwenye sehemu ya ndani ya fuvu lako la kichwa, kwa maana ya hizi sehemu za sinus. Naomba nitumie tu sehemu ya ndani ya fuvu la kichwa ili iwe lugha rahisi ya mtu kutuelewa.
Yeah.
Na kwa sababu haukuwa na shida kipindi hiko, hutumii vipodozi vya mbato sumu. Ulipoanza kutumia vipodozi vya mbato sumu kwa muda mrefu sana, inawezekana impact ikawa imeanzia hapo. Kwa nini? Kwa sababu pia nakumbuka mwaka 2017 ulifanya check up pia ule uvimbe ambao ulikuwa unaonekana pia kuwa una dalili fulani fulani za kansa, si ndio? Na impairment ya aina hii ni moja kati ya vitu ambavyo vinatuonyesha kwamba mwili tayari umeanza kupata mashambulizi yasiyo ya kawaida. Sasa kwa tafasiri, inawezekana haya mashambulizi yasiyo ya kawaida Yakawa yameanza kuharibu kinga ya sehemu ya ndani ya fuvu la kichwa, yakawa yameanza kuharibu ule utando rafiki wa fuvu ndani ya fuvu la kichwa. Matokeo yake sasa ukakaribisha fangasi nyingi kwenye sehemu hiyo, ukakaribisha aina ya ute ambao hauwezi kuwa rafiki tena na sehemu za pua na koo, ndio kutengeneza dalili ambazo mara nyingi huwa zilikuwa zinakusumbua. Sasa ile procedure iliyofanyika, ule upasuaji uliofanyika ilikuwa ni kwa ajili ya kurekebisha haya yote, isipokuwa upasuaji hauwezi kukurudishia wewe kinga ya kutosha kwenye ile sehemu ambayo imeathiriwa. Upasuaji hauwezi kukuondoa wewe kwenye ile hatari ambayo ulishaishi kwenye kipindi kirefu ambacho umekaa kwenye matumizi ya vipodozi vya matosumu. Kwa hiyo hii ina maana gani? Mara nyingi sana a surgical intervention huwa inafanya kwa ajili ya kutreat wakati ule, yani kwa maana nini kipo wakati ule specifically. Matokeo ya baada ya surgical intervention huwa yanaamuliwa na lifestyle. Sasa hapa ndo naomba niseme kitu kimoja. Uzuri wa kwako ulishaamua kuacha na kuishi kwenye mifumo mbadala ambayo kwa sasa pengine ndio inayokusaidia sana. Lakini kama ungalikuwa mbishi na ukaamua kuendelea kuishi kwenye mifumo ya matumizi ya vipodozi vya matosumu, inawezekana tena isingekuwa surgery kipindi hichi, ungekuwa umeanguka kwenye tatizo kubwa zaidi ya surgery. Kwa hiyo hii ina maana gani? Maana yake ni hivi, surgery inafanyika ili kuleta unafuu ambao unaletwa na impact iliyoletwa na madhara ambayo yalikwisha kupita. Isipokuwa madhara haya ambayo yameletwa na mfumo wa lifestyle ambao tumewahi kuishi, yani matumizi ya vipodozi vya matosumu, yanaweza kuendelea kuwepo kwa viwango vidogo vidogo. Kwa nini? Kwa sababu kwa kawaida mfumo yetu ya miili hususan sehemu za ndani ambazo huwa zinatumika kama sehemu zenye tusema cavities zinachelewa kupona kwa kawaida, na kuchelewa kupona kwake huwa kunachangiwa na vitu vingi. Kwa mfano kwa watu ambao labda wako diabetic, wana sukari, eventually huwa inaweza kuchangia kupona kwa sehemu fulani, lakini sio kuto kupona, kuimpair, yani kufanya immunity ya sehemu fulani kubaki kwenye udhaifu. Kwa hiyo hizi ni moja kati ya sababu ambazo pengine zimechangia wewe safari hii kurudia tena surgical intervention. Lakini kwa bahati nzuri zaidi, surgical intervention iliyofanyika safari hii imefanywa kwa ajili ya ku clear out, yani kiwango cha madhara ambacho kimeonekana safari hii na ukilinganisha na kipindi kilichopita ni tofauti.
Tofauti ya kwa sababu hata walivyonifanyia
Yeah.
sikukaa na lile gozi siku 5.
Siku 5, okay.
Umeona eh?
Yeah.
Safari hii nilikaa nalo, niliwekewa kama nilifanywa jana, kesho yake wakaja wakalitoa.
Yeah. Wakati. Okay.
Lakini walivyolitoa nilibleed sana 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 sana, na dokta wakati huo alikuwa hayupo, akawaagiza tu manesi kwamba mnaweza mkatoa, sababu ilikuwa linajaa sana.
Yeah. Pole. Pole. Yeah.
Yaani kila baada ya dakika 10 15 unatoa, yani unaweka juu kwa ukiacha lile ambalo lilikuwa limewekwa ndani.
Okay. Yeah. Ulikuwa ndani, yeah.
Yes. Sasa ile alivyotoa tu cha moto nilikiona.
Pole.
Kwanza inauma kwa sababu linavutwa kavu, alafu linavutwa kitu kirefu namna hii.
Naelewa. Naelewa. Yeah.
Kwa hiyo nikaanza kubleed sana mpaka wale watu ambao walikuwa jirani yangu manesi walidata kabisa.
Ogopa. Yeah, lazima uogope.
Umeona?
Yeah.
Lakini namshukuru Mungu, daktari alivyo akaitwa akaja mbio, kuna dawa fulani hivi akanipa.
Yeah.
Nikaweka. Kwa hiyo daktari akakaa na mimi kama masaa 3, afu akaweka tena. Kwa hiyo damu ikawa inaenda kama inaishia pole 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 pole.
Yeah, okay.
Lakini haikukata kabisa. Imekuja kukata baada ya nikaruhusiwa nikakaa nyumbani kama wiki moja.
A week later. Yeah.
Daktari akaniita tena, nikamwambia bwana bado natoka. Akaniambia njoo nikusafishe.
Okay.
Nikaenda akanimiminia ganzi ya puani.
Yes.
Lakini pamoja na kwamba ile ganzi anaomimina maumivu yako pale pale tu.
Naelewa, pole.
Ai, akawasha li mashine fulani hivi, akaingiza kitu kirefu kama hivi.
Yeah. Kinavuta hivi.
Akaingia ni
Yeah.
umeona, afu na mengine sasa yakawa hata yale makubwa yale.
Suction. Yeah.
Akaniambia limeze tuliingie huko ndani. We, nilidata ile inauma.
Inauma, naelewa.
Inauma sana.
Inauma sana.
Nisikia tu habari ya pua hii, lakini yani watu natamani kama wananielewa.
Yeah. Yeah.
Waache viambato sumu.
Naamini unakuelewa. Na kama
Sijui mimi kama wananielewa. Watu wanapenda urembo, unajua eh?
yeah.
Watu Watu wanapenda urembo, endelea. Watu wanapenda urembo.
Yeah, okay. Kama tuna intend kuleta elimu ambayo naamini Mtanzania wa kawaida itakusaidia kujua pengine kwa nini unahitaji kuacha matumizi ya vipodozi vya matosumu.
Mm. Mm.
Ni kwa sababu ya madhara ni makubwa kuliko faida, na mbaya zaidi madhara yanaweza kukukuta kipindi ambacho pengine hukutegemea ya kukute madhara, na changamoto kubwa ya madhara yanayoweza kukukuta, gharama za kuzuia madhara haya ni kubwa sana. Kwa hiyo kwa Watanzania wa kawaida ambao pengine hawana viwango vizuri vya fedha, vipato, inawezekana ikawa ni changamoto kwenye kupambana na aina hizi za changamoto.
Mm.
Mfano, wewe unatumia kwa muda mrefu sana matumizi ya vipodozi vya matosumu na hukuwahi kujua kwamba matumizi ya vipodozi vya matosumu yana madhara yanayoweza kukuta mifumo yako ya pua, mifumo ya koo la hewa, mifumo ya macho na mifumo mingine yoyote ile kwenye mwili wako. Hii ni moja kati ya sehemu ambayo wewe inapaswa kukuongoza kuchukua maamuzi sahihi. Kwa nini? Kwa sababu tayari una elimu ya moja kwa moja kujua kuwa ipo impact katika mfumo wa afya yako. Sasa kiutaalamu huwa tunasema hivi, kama sababu ya kutumia kemikali za kubleach imetokana na mifumo ya medical. Unajua, natamani niseme hichi pia. Wapo watu wana shida za kiafya ambazo wanagewa aina fulani ya skin lightening. Kwa maana hii unaandikiwa na daktari, nenda katumie ili kupunguza aina fulani, labda tunasema black spots. Mtu anapata ile sunburn, watu wenye ngozi nyeupe wanapata kuungua na jua, wanapata vidoti vile vyeusi.
Mm. Mm.
Wale unaweza ukampa prescription kabisa ya dawa ya ku whitening ngozi yake ili kuondoa vile vidoti vyeusi. Lakini huyu ni mtu ambaye tayari ana ngozi nyeupe. Vipi kwa wewe ambaye una ngozi nyeusi na una intend kutumia aina za kemikali ili upate ngozi nyeusi? Unakosea sana, na kukosea kwako kunaweza kukawa chanzo cha kukuletea matatizo ya afya kwenye mwili wako. Sehemu ya matatizo ya afya kwenye mwili wako ni kiwemo pia mashambulizi ya sehemu za ndani za pua, sehemu kama sinuses, kupata inflammation za pua, magonjwa ya koo. Nakumbuka kuna kipindi tuliwahi kufanya tukazungumza mpaka aina za kansa ambazo zinaweza kumkuta mtu anayetumia matumizi ya vipodozi vya matosumu.
Mm. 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 Mm.
Zipo kansa pia zinaweza kukuaffect na kuathiri. So nini unapaswa kufanya? Ni kuacha. Yaani huwa hakuna suluhu kwenye matumizi vipodozi vya matosumu zaidi ya kuacha. Na kuacha kwako ndio moja kati ya sehemu ambayo inaweza kuwa inakuweka sehemu salama zaidi.
Fani, swala sahihi ni kuacha, si ndio?
Yeah. Yes.
Unamwambiaje huyu ambaye anatumia viambato sumu na ameacha, lakini akiacha siku mbili tatu, kuna changamoto ambayo anakutana nayo, anaumia, ngozi inawasha sana, ngozi inauma, anatoka chunusi zaidi, yani anakuwa kituko fulani, ngozi inakuwa kama ya mzee.
Yeah. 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 Na ni kweli. Ni kweli.
Huyu unamwambiaje anapoona hizo dalili?
Yeah. Kitu ambacho tunaweza kusema kwako wewe Mtanzania wa kawaida, unapaswa kuelewa kwamba changamoto utakazozipitia baada ya kufanya maamuzi ya kuacha matumizi ya vipodozi vya matosumu, kwanza ni za lazima, lakini pili ni za muda.
Avumilie.
Unaona hivi vitu viwili ni za lazima, lakini ni za muda.
Yeah.
Sasa kwenye ulazima hatuwezi kuepuka kwa sababu ni lazima tutapita hapo. Kwenye za muda tunaweza kuepuka kwa sababu ni aina gani ya mbadala tutaamua kutumia baada ya kuamua kuacha. Na kwa mimi huwa nawashauri watu wengi sana wafanye matumizi ya vipodozi viambata asilia. Na specifically kwa Tanzania, mimi namfahamu Grace Natural Products kama mtu anayezalisha bidhaa asilia zenye quality ambayo haiwezi kuwa na affect kwenye afya yako. Kwa hiyo yeah, ni kweli, ni kweli na hii ni kwa sababu gani?
Na ni shuhuda ambaye
Ni kwa sababu ya mimi pia huwa nakutana na watu ambao wanaweza kushuhudia ni nini vipodozi viambata asilia vinavyozalishwa na Grace Product vimeweza kuwafanyia baada ya kuamua kutoka kwenye matumizi ya vipodozi vya sumu. Mmoja wa shahidi yetu ni mama yetu mwenyewe Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products. Yeye ni mmoja kati ya shuhuda kwa sababu alikuwako huko kwenye kutumia matumizi ya vipodozi vya sumu, lakini kuacha kwake ndiko kulikofanya yeye kubaini na kutengeneza aina hizi za vipodozi vya ambato asilia ambavyo kwa sasa ninaamini ni suluhu kubwa sana kwa watu ambao wanapitia changamoto kutoka kwenye kuacha vipodozi vya ambato sumu. Yeah.
yeah. Nikushukuru sana Dr. Leja, kutokana na muda wetu sio rafiki, Ninaamini kwamba mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu amenufaika sana na elimu ambayo umeitoa leo.
Yeah. Ni kweli.
Sasa bado tunarudisha maamuzi ni kwake, kusuka au kunyoa.
Yeah. Ama kunyoa. Ni kweli.
Asante sana kwa kuwa nasi na katika kipindi cha Grace na Asili Yangu, nami sina budi kukuaga kwa sababu muda nao sio rafiki. Ulikuwa nami Dr. Elizabeth, sikuwa peke yangu, nilikuwa na Dr. Roger.
Yeah.
Ametoa elimu nzuri sana kuhusiana na madhara ambayo mimi nimeweza kukutana nayo, na amezungumzia wakati mwingine operation bado zinaweza kuwa zinajirudia rudia kama za kwangu kutokana na kutumia viambato sumu kwa muda mrefu, na hali kadhalika mfumo mzima wa upumuaji mtu unakuwa ulisha uathiri sana, na ukiangalia sisi tunapenda sana kutumia pua katika kunusa vipodozi.
Uli. Yeah. Yeah.
Sio salama, achana na vipodozi vya viambato sumu ili usiishie pabaya kama mimi. Goodbye.